Yes, leo tupo Lupaso hapa kuangalia dabi ya Kariakoo. Hii ndio dabi kubwa kabisa Tanzania. Ni kati ya mabingwa wa soka nchini Tanzania, Dar es Salaam Young African na hawa wenzetu hawa wa pale Msimbazi. Leo tunawachapa hawa jamaa. Sisi tunaingia tukiwa na rekodi nyingi nzuri. Kwanza kabisa tukiangalia head to head tumekutana nao mara ngapi? Tumekutana nao mara karibia 100 na, lakini tukiangalia tumewashinda kwa asilimia 60, wao wametushinda kwa asilimia 30 kama na 8 tu. Mechi nyingi tuliokutana nao tumewashinda. Tukiangalia sisi tuna clean sheet nyingi kuliko wao, tukiangalia sisi tuna magoli mengi ya kushinda kuliko wao. Kwa hiyo sisi ni mabingwa. Rekodi pekee ambayo bado hatujaivunja ni ya ile mwaka 1977 ambapo walitufunga magoli 6. Hiyo ndio rekodi pekee ambayo tunakuja kuivunja leo hapa. Leo litakufa jitu leo. Tunaingia tukiwa tumeshinda mechi 10 tulizozicheza ndani ya msimu huu. Tumecheza mechi 4 ya ligi, tumecheza na Kagera tumewafunga, tumecheza na Ken Gold tumewafunga, tumecheza na Pamba tumewafunga na tumecheza na KMC tumewafunga. Wao wenzetu nchecheme nchecheme. Juzi wametoka draw na watu wale wa Tanga, watu wa mapenzi mapenzi wale. Watu wanaitwaje hawa Coastal Union wametoka draw. Sisi tumeshinda mechi zote za ligi, tuna pointi za kutosha, tumecheza mechi 4, wao tayari wana draw. Kwa hiyo wana kidonda hapa wamepagawa. Lakini vile vile tukiangalia katika mechi za kimataifa, sisi tumeshinda mechi zote 4 za kimataifa. Tumewapiga Vital O kwa magoli ya kutosha, magoli 10, na tukaenda tukawapiga CBE SA kwa magoli karibia nafikiri karibia magoli 4 hivi tumewapiga wale jamaa. Tuliwapiga kwao, lakini tukaenda tukawapiga tena pale Zanzibar. Kwa hiyo na uhakika sasa sisi tunaingia tukiwa kifua mbele, na ikikumbukwa kwamba tarehe 8 hapa tuliwapiga hapa. Kwa hiyo hawana la kutuambia. Tumewapiga katika ngao ya jamii tarehe 8, kwa hiyo tumeweka mechi 10. Kwa hiyo tunapozungumzia timu bora duniani ni Yanga, kwa sababu katika mechi 10 imecheza bila kufungwa. Hii ni timu bora kuliko hata Manchester. Kwa mujibu wa rekodi za FIFA kwamba timu ambayo itacheza mechi 10 bila kufungwa, tena kufungwa goli, sio kushinda tu, kufungwa goli, basi hiyo ndio timu bora. Kwa hiyo Yanga sasa hivi ndio timu bora duniani. Kwa hiyo tunaingia kwenye dabi sisi tukiwa tuna uhakika wanakufa watu hapa.
Kuna Lionel Ateba pale,
Wanasema ana DNA 3, wanasema ana jina la nani tena?
Cristiano Ronaldo, Lionel Messi,
Na baba yake wanasema alicheza mpira zamani sana, kwa hiyo ana DNA 3. Kijana ni mzuri, amesajiliwa na hawa ndugu zetu, lakini wanasemaje? Nchecheme nchecheme, ukiwa una timu mbovu, hata ukimleta mchezaji mmoja mzuri haisaidii. Sisi Yanga ni kama nyuki. Nyuki utamu bana, mbele anatoa nta, nyuma asali. Kwa hiyo kote sisi tuna utamu, huku mbele tuna nata, huku nyuma ni asali. Ukimwacha Diarra kule nyuma ni matatizo matupu, anaingia paka katikati ya uwanja, control ya kutosha anayo. Wenzetu hao, huyo Ateba atajigonga gonga tu miguu. Ateba kweli ni mchezaji anaka kiwango kiwango kulinganisha na wachezaji wao, lakini bado kwetu wanaume ndani, wanaume nje, nyota ndani, nyota nje. Mimi najiuliza huyu Miguel Gamondi huo Mwargentina anapata tabu kiasi gani kukipanga kikosi cha namna ile? Kwa sababu wewe kikosi kile unamtoa, wewe unamtoa nani umuingize Aziz Ki? Yaani unajiuliza pale ndani atakaa Aziz Ki, atakaa Pacome, yaani kichwa kinatuuma kweli kweli sisi wenyewe washabiki. Ni nani atacheza? Mzize ukimwangalia baba Nzengeli. Sasa yani timu imezidi. Yani hii timu sasa hivi imezidi, inabidi ipunguzwe. Kwa hiyo tuna uhakika wa kushinda kwa sababu huyo Ateba ana chochote ambacho anaweza akatutisha. Wanakimbia kimbia tu, hawana lolote.
kuna Spiderman pale, Musa Kamara
Aliyefungwa juzi nani magoli anatoka golini yule? Au unamzungumzia Kamara yupi labda? Kwa sababu tumemuona pale KMC, mimi nilikuwepo, namuona anatetemeka tetemeka tu akicheza na wale watu wa mapenzi wale, kwa sababu kule Tanga kuna mpira au kuna mapenzi tu.
huyo huyo.
Kwa hiyo wale watu kama wanamchechemesha wale watu wa Kariakoo wenyewe, kwa sababu Kariakoo wenyewe ni Jangwani, watoto wa mjini kabisa. Sisi pale tuko Jangwani kabisa, si hataogopa. Ndio maana nasema wao hawaogopi, wanaogopa.
Na pengine usajili wa Simba, kuna mchezaji yoyote yule ambaye kidogo unaona mtani kafanya jambo?
Nasikia kuna mchezaji anaitwa Mpazu. Mpazu sio mpenzi. Naposikia sikia anawezekana akawa mzuri akawasaidia kuwa wanapata at least Draw tukicheza nao, lakini bado hatacheza kwa sababu anasubiria dirisha dogo, vinginevyo bado ana kazi. Mtani alisema kwamba kikosi chake anataka kukiunganisha kama ndoa ya mkeka, atakiunganisha sana, atasubiri. Sisi tunaendelea kusonga mbele tu. Tumesemaje? Mchelea mwana kulia atalia yeye. Hii ndio tunasema Wazaramo wanasema asiye na mwana abebe jiwe, ngoma mwache mwache tena, kidile mwali kivike, haina kulemba na udugu umara. Udugu hakuna tena, ni kipigo tu.
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwege, udugu umara. Hapa sisi Wazaramo tunasemaje? Kumchungulia utamchungulia mtoto mkubwa mwenzio atakupa tabu. Sasa wao wanataka kumchungulia, kutuchungulia sie wakubwa. Ukimchungulia mkubwa unajipa tabu. Huyu ni Comrade Ali Mafuta Pacome wa Mchongo amesema kidile mwali kivike, na kumchungulia utamchungulia mtoto mkubwa mwenzako utapata tabu. Hatuwezi kufungwa, tunauhakika kwamba tutashinda, lakini mimi tukifungwa nitahakikisha kwamba natembea kifua wazi mpaka nyumbani kwangu, kwa sababu na uhakika kwamba hatuwezi kufungwa, au nitanyolewa nywele zangu hizi za dhahabu, ndawapa watu kiwevu waninyoe hizi nywele, lakini kufungwa haipo.